Huyo ndio sababu mimi nimekuona kwa sababu yake. Akitaka kula yeye anamtaja Mwenyezi Mungu. Mimi huwa niko na yeye pembeni, ni huwa nina njaa nataka kula na yeye kile chakula, lakini yeye haoni raha mpaka mtaje Mwenyezi Mungu. Anapomtaja Mwenyezi Mungu mimi huwa siwezi tena kukikaribia kile chakula. Anapochukua kopo la maji kutaka kunywa maji, na mimi huwa nina kiu nataka tunywe pamoja, huwa siwezi kuyakaribia yale maji anapomtaja Mwenyezi Mungu. Usiku anapotaka kulala na mke wake anaomba dua, anamtaja Mwenyezi Mungu, na mimi huwa niko na yeye na hamu tuingie pamoja katika kile kitanda, lakini anapomtaja Mwenyezi Mungu nakaa pembeni, siwezi tena. Sasa huyu shetani alokonda anamuuliza yule rafiki yake alonona, amwambia, na wewe rafiki yangu, ilikuwa kweli una mwili wako mzuri, una afya, lakini naona umezidisha mwili, vipi, namna gani? Akamwambia, mimi nimepata binadamu hana tofauti na mnyama. Akiwekewa sahani anapiga msosi anakwenda, na mimi napiga, tunapiga pamoja. Akiwekewa kopo la maji analipiga, na mimi napiga, tunapiga. Akiingia kwenye kitanda cha mkewe anaruka kama kurukia baskeli, na mimi naruka. Ndio kaona anapata faraja, nimenenepa kwa sababu ya binadamu. Sasa Mtume Muhammad hakuacha kutufundisha hata mtu kukikaribia kitanda cha mke wake. Omba dua, lete dhikri, Allahumma jannibna shaitan wa jannibi shaitan mimma razaktana. Omba dua, mtaje Mwenyezi Mungu, msabih Mwenyezi Mungu, alafu ndio unakikaribia kitanda. Leo sisi tunasahau, tunaruka kama kurukia baskeli, unasahau hata kumtaja Mwenyezi Mungu. Ndio pale anazaliwa mtoto shekhe hasikii, mtoto mtundu, alafu unasema hakuadhiniwa. Kaadhiniwa mtoto, kaadhiniwa vizuri sana, akapata adhana nyingi za mashekhe, lakini tofauti sio mtoto, tofauti ipo. Wakati ulipokwenda kuweka ile mbegu hukumkumbuka Mwenyezi Mungu, hukuomba dua. Haya ni mafundisho twayaweka wazi kwa sababu ni mafundisho ya Mtume Muhammad. Mtume Muhammad hakuacha jambo ila kila jambo katufundisha. Kwa hivyo sisi tunatakiwa tumtaje Mwenyezi Mungu, na kumtaja Mwenyezi Mungu unaweza ukamtaja kwa sauti, unaweza kumtaja kwa siri, unavyotaka. Kama namna nilivyosema, aina dhikri kwenye Qur'ani, dhikrul lisan, dhikrul qalbi. Kumtaja Mwenyezi Mungu kwa moyo, kwa siri sawa, ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti sawa. Kwa sababu Mwenyezi Mungu katika hadithul Qudus asema, man dhakarani fi nafsihi dhakartuhu fi nafsi wa man dhakarani fi mala'in dhakartuhu fi mala'in khairin minhu. Mwenyezi Mungu asema yoyote atakayenitaja kwa siri, akanitaja peke yake kwa siri, Mwenyezi Mungu asema na mimi nitamtaja kwa siri. Na atakayenitaja mimi mbele za watu, Mwenyezi Mungu asema dhakartuhu fi mala'in khairin minhu, na mimi nitamtaja mbele ya watu bora kuliko watu alionitaja mimi mbele yake. Sasa wewe ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa siri, wewe hutaki tu kumtaja Mungu kwa sauti, unataka kumtaja kwa siri, na yeye Mungu atakutaja peke yake kwa siri. Lakini ukimtaja Mwenyezi Mungu kwa sauti mbele za watu, Mwenyezi Mungu anakutaja mbele ya malaika. Malaika wote wanasikia jina lako linatajwa na Mwenyezi Mungu.